Barashima bararira.
Nilipomaliza,
maze kuvuga kuririmba, umuzungu arahaguruka, aravuga, Imana yambwiye,
akasimama mzungu, akasema, Mungu ameniambia, unapitia jaribu gumu,
tiwaciye mu kigeragezo gikomeye,
na hata huko nyumbani kuna kesi na kungoja,
no mu rugo barakubesheye, hari urubanza rukurinze.
sema
Imana yavuze ngo
utakaporudi usichukue lile gari,
nusubirayo iriya modoka ntukayifate. Abaye wa kabiri.
Mara ya ngapi? Mbili. Nikaacha,
ndayireka.
Nikamaliza, kaenda Alabama,
maze ngenda muri Alabama mu yindi state na nuko nyine niko bambwiye.
vile vile, Alisimama mchungaji kutoka Kongo, akasema hivyo hivyo, Bwana ameniambia,
hari umuvugabutumwa mu Kongo avuga ayo magambo nyine, Imana yambwiye ntugasubire gufata iriya modoka.
usichukue lile gari, Nilikwenda, unajua sio rahisi kulipokea.
Mbega biragoye kubyakira.
Gari langu ndio la kwanza kwenye umaarufu wangu.
Nibwo bwa mbere mu buzima nari mfite iyo modoka.
Nimetembea miaka nenda rudi, nimevaa slippers ya kushoto na kulia kama jezi ya
ubukene naciyemo nta na kamambiri mfite.
Alafu leo mtu ananinyang'anya gari yangu.
None banyatse ubutunzi maze kugeraho.
Nilimkasirikia Mungu.
Nashavuriye Imana, nararakaye.
Wakati nikiwa kwenye ile mizunguko,
ngeze
nilikuwa nazunguka ile,
nari muri uwo mwanya w'ivugabutumwa, haza undi muzungu, ampa 10,000 by'amadolari.
akaja mzungu mwingine, akanipa dola 10,000,
Ayo mashimwe ku Mana yacu.
Nikaenda, kuna Waafrika wakachanga dola 10,000 nyingine,
ndagenda, Abanyafrika bonyine nabo bampa yandi madolari 10,000.
Nikakaa mtu mmoja mmoja akaanza kuniletea pesa.
Buri muntu wese atangira kumpa amafaranga.
Nilirudi na dola 40,000.
Nazanye 40,000 manutse ija muri Tanzania.
Na gari niliyonyang'anywa,
iyo modoka banyambuye
ilikuwa na thamani ya milioni 13 tu.
Yari miliyoni gusa 13 y'amashiringi yo muri ya Tanzania.
Dola 40,000 kwa kwetu ni pesa ngapi?
Reka yeme, mbega 40,000 mu mafaranga y'iwacu cyangwa y'iwanyu nangahe? Ni menshi.
Nikarudi,
ndagaruka,
nikaanza kuimba haleluya.
Ntangira kuririmba ngo haleluya.
Nikarudi nyumbani,
ndagaruka,
nikacheza, nikashuka airport, nikaenda na machozi.
ndabyina, manuka kuri kibuga cy'indege, Oh, nama ndagaruka n'umunezero, Nagiye ndira ngaruka nseka.
nikarudi na furaha, mpaka nafika Dodoma.
Ngera Dodoma nseka. Hahandi banyirukanaga.
Kwanza nilipofika Dar es Salaam,
ngeze Dar es Salaam ku murwa mukuru, mbwira umuntu umwe,
nikamwambia mtu mmoja, nataka kununua gari,
tishaka kugura rero imodoka nziza.
nzuri Akanambia kuna gari ziko pale yadi, Prado.
Ati hari imodoka rero nziza bita Prado.
Na Prado ndo ziliingia ingia Afrika wakati huo.
Prado muri ico gihe niho zari zikiyazinjira muri Afrika.
Nikachukua kama dola 15,000.
Mfata 15,000 by'amadolari.
Nikanunua Prado.
Ngenda ngura Prado yanje.
Narudi nyumbani kujibu kesi.
No nsubirayo kandi gusubiza ibirego. Ariko naje mfite Prado, ndi muri Prado.
Na yeye alichukua RAV4 ya zamani.
Kandi bari banyambuye RAV4 ya kera.
RAV4 ya zamani.
Ya kera.
Alichukua gari inaitwa RAV4.
Iyo nitwa RAV murayizi.
Ile ya zamani second hand.
Ikarya ka kera pani zishasha.
Nikasimama, pale polisi.
ndahagarara Hariya kuri polisi.
Nikapeleka, nikaenda nikamwambia tena urudishe na funguo, nikachukua na funguo nikapeleka.
Kandi ndavuga ati nimumpe mumpe n'imfunguzo shoferi nazo nzitwara.
Si ulisingizia nimekuibia. Ulisema nimekuibia.
Waravuze ngo narakwibye.
Sasa sikiliza.
Reka nkubwire.
Gari hii hapa.
Ngiyi modoka.
Funguo hii hapa.
Nguno n'urufunguzo hano.
Polisi mimi nimeachilia kila kitu.
Ya modoka mwatwaye
ndayihebye. Kwa sababu walisema uongo kwamba nimemuibia.
Kubera yagiye abesha ngo namwibye imodoka. Ngiyi modoka.
Chukua na funguo.
N'imfunguzo zayo.
Mimi nikarudi.
Ndagenda ya modoka ndayiheba mbaha n'urufunguzo.
Kuna uchungu wakati wa kubarikiwa.
Reka hari umubabaro mu gihe cyo kuneze cyo guhabwa umugisha.
Haleluya.
Amen.
Sasa wakati nasema achia, niliimba achia kwa nguvu.
Igihe narekuye achia, nayirekuraga n'imbaraga.
Wakati yeye ameandaa watu wakubwa wale wakubwa.
Uwo muntu yari yategetse ibigatanya abantu bakomeye.
Mungu akaandaa mmoja askari polisi lakini mchungaji.
Imana itegura umuntu umwe w'umuyobozi w'umupolisi ariko w'umupasiteri.
Alafu ana cheo kikubwa kuliko wale.
Niwe rero ufite icyubahiro kiruta abandi bose ku isi.
Sasa jifunze kumtegemea Mungu bila kujali uko nani anakuzunguka.
Yewe we uzizera Imana nubwo nta butabazi waba ubona aho hafi.
Wakati nikiwa Michigan naenda Texas.
Igihe nari muri Michigan nja muri Texas.
Mchungaji wao unaelewa, nilikaa pale kwenye kusubiria ndege.
Na pastor warabizi, nari ndegereje mu kibuga cy'indege.
Huku nalia machozi.
Ndira n'amasozi.
Nikasikia roho yangu inaimba.
Numva umutima wanje uraririmba.
Macho yangu yamedhoofu kwa machozi, kwani mateso yangu hayapimiki kwa mizani, kwa kuwa aliyenitukana sio adui yangu, bali ni rafiki yangu tuliyejuana naye sana. Tulikula pamoja, tulisali pamoja, kanisani pamoja, Bwana asifiwe kwa sana. Kumbe mwenzangu alikusudia kuniangamiza mie. Nibebe, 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 nibembeleze, nibebe, Yesu unibebe, nichukue unibebe, mikononi mwako niwe salama. Wengine wakinibeba watanipeleka pabaya, Yesu nibebe. Marafiki wakinibeba watanipeleka pabaya, Yesu nibebe. Baba nibebe, Yesu nibebe, nibembeleze, nibebe, nifikishe mbinguni salama. Nibebe, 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 nibembeleze, nibebe, Yesu unibebe, nichukue unibebe, mikononi mwako niwe salama. Haleluya. Huo wimbo ndo ulitokea hapo.
Aho niwe indirimbo, iyi ndirimbo yavuye.
Ilitoka kwenye hiyo kesi.
Yavuye muri ibyo birego, muri urwo rubanza.
Haleluya. Nikaimba.
Ndayiririmba.
Niliporudi kwetu, nikarekodi.
nsubiye iwacu Nja muri
Ndio maana umekuwa baraka kwa watu wengi.
Niyo mpamvu iyo ndirimbo yakoze ku mitima y'abantu benshi, yari ivuye ahakomeye.
Nyimbo zangu zote ambazo ni hit song,
indirimbo zose
zilikuwa na jambo nyuma yake. Nyimbo zangu zote
nuko indirimbo zanje zose zose zakomeye cyane zari zifite igisobanuro, zari zifite ibanga inyuma yazo.
ambazo ni hit song zilikuwa na jambo, zilikuwa na siri ndani yake, Na nibebe, siri yake ndio hii,
iyo nibebe rero ni iryo banga ryayo mbabwiye.
Ilitoka kwenye kesi,
byavuye mu rubanza.
Sikuwa na mtu wa kumwangalia.
Nta wundi muntu nari mfite wo kureba.
Nikaenda polisi nikaambiwa nimejisumbua.
Naja muri polisi bati urirusha.
Na nikabaki ni Yesu.
Uwo nari mfite ni Yesu gusa.
Nikamwambia nibebe.
Ndavuga ati yewe ntwara.
Na alinibeba.
Cange unyikorere, yaranyikoreye koko.
Kaa tu kwenye miguu ya Mungu hii.
Yewe wicare mu maguru y'Imana.
Mungu anakuwazia mazuri.
Imana ikwiyumviraho neza.
Haleluya.
Haleluya.
Nimetamani niwaeleze haya.
Nashatse kubaha buno buhamya.
Najua kama wewe haupiti kwenye jaribu, huyu anapita.
Ndabizi ko ikigeragezo cyawe sico cyawe.
Haleluya.
Amen.
Basi Bwana awabariki sana. Simniruhusu nikae mchungaji aje aibe.
Imba. Achia hauyaiji.
Achia watoto wetu. Achia. Haleluya. Inuka sasa hivi. Wakikemeaga mnasema kwa jina la Yesu achia. Achia baraka zetu.
Achia.
Kwanza hebu simama hapa nikufundishe kitu. Simama nikufundishe kitu. Simama. Leo tutafanya kitu kimoja kizuri. Achia baraka zetu. Achia. Achia familia zetu. Achia. Achia watoto wetu. Achia. Achia familia zetu. Achia. Tumekuvumilia kwa muda mrefu, metufanya adui sisi na baba yetu. Oh. Tumekuwa wajinga sijui haki zetu. Saa imefika lazima utoke kwetu. Sasa tunasema tumeshatambua, vita tutapigana, tujue haki zetu. Penda usipende lazima uachie, tumechoka. Achia, achia watoto wetu, achia, achia kanisa letu, achia, achia wazee wetu, achia, achia na kina mama, achia, achia na vijana, achia.
Wa kambo. Haki zetu za msingi tumenyang'anywa. Kumbe shetani umekalia, kumbe ibilisi umekamata
mafanikio yetu.
Sasa tunasema tumeshatambua, vita tutapigana, tujue haki zetu. Taka usitake, lazima uachie. Achia baraka zetu, achia na familia, achia huduma zetu, achia na viongozi.
Iyo modoka banyambuye
ilikuwa na thamani ya milioni 13 tu.
Yari miliyoni gusa 13 y'amashiringi Yo muri ya Tanzania.
Hebu ipige hesabu. Dola 40,000 kwa kwetu ni pesa ngapi?
Reka yeme, mbega 40,000 mu mafaranga y'iwacu cyangwa y'iwanyu nangahe? Ni menshi.
Nikarudi.
Ndagaruka.
Nikaanza kuimba haleluya.
Ntangira kuririmba ngo haleluya.
Nikarudi nyumbani.
Ndagaruka.
Nikacheza.
Ndabyina.
Nikashuka airport.
Manuka ku kibuga cy'indege.
Nilienda na machozi.
Oh, namaye.
Nikarudi na furaha.
Ndagaruka n'umunezero.
Mpaka nafika Dodoma.
Nagiye ndira ngaruka nseka. Ngera Dodoma nseka. Hahandi banyirukanaga.
Kwanza nilipofika Dar es Salaam,
ngeze Dar es Salaam ku murwa mukuru, mbwira umuntu umwe,
nikamwambia mtu mmoja, nataka kununua gari,
tishaka kugura rero imodoka nziza.
nzuri Akanambia kuna gari ziko pale yadi Prado.
Nti hari imodoka rero nziza bita Prado.
Na Prado ndo ziliingia ingia Afrika wakati huo.
Prado muri ico gihe niho zari zikiyazinjira muri Afrika.
Nikachukua kama dola 15,000.
Mfata 15,000 by'amadolari.
Nikanunua Prado.
Ngenda ngura Prado yanje.
Narudi nyumbani kujibu kesi.
No nsubirayo kandi gusubiza ibirego. Ariko naje mfite Prado, ndi muri Prado.
Na yeye alichukua RAV4 ya zamani.
Kandi bari banyambuye RAV4 ya kera.
RAV4 ya zamani.
Ya kera.
Alichukua gari inaitwa RAV4.
Iyo nitwa RAV murayizi.
Ile ya zamani second hand.
Ikarya ka kera pani zishasha.
Nikasimama, pale polisi.
ndahagarara Hariya kuri polisi.
Nikapeleka nikaenda nikamwambia tena urudishe na funguo, nikachukua na funguo nikapeleka.
Kandi ndavuga ati nimumpe mumpe n'imfunguzo shoferi nazo nzitwara.
Si ulisingizia nimekuibia. Ulisema nimekuibia.
Waravuze ngo narakwibye.
Sasa sikiliza.
Reka nkubwire.
Gari hii hapa.
Ngiyi imodoka.
Funguo hii hapa.
Nguno n'urufunguzo hano.
Polisi mimi nimeachilia kila kitu.
Ya modoka mwatwaye ndayihebye.
Kwa sababu walisema uongo kwamba nimemuibia.
Kubera yagiye abesha ngo namwibye imodoka. Ngiyi imodoka.
Chukua na funguo.
N'imfunguzo zayo.
Mimi nikarudi.
Ndagenda ya modoka ndayiheba mbaha n'urufunguzo.
Kuna uchungu wakati wa kubarikiwa.
Reka hari umubabaro mu gihe cyo kuneze cyo guhabwa umugisha.
Haleluya.
Amen.
Sasa wakati nasema achia, niliimba achia kwa nguvu.
Igihe narekuye achia, nayirekuraga n'imbaraga.
Wakati yeye ameandaa watu wakubwa wale wakubwa.
Uwo muntu yari yategetse ibigatanya abantu bakomeye.
Mungu akaandaa mmoja askari polisi lakini mchungaji.
Imana itegura umuntu umwe w'umuyobozi w'umupolisi ariko w'umupasiteri.
Alafu ana cheo kikubwa kuliko wale.
Niwe rero ufite icyubahiro kiruta abandi bose ku isi.
Sasa jifunze kumtegemea Mungu bila kujali uko nani anakuzunguka.
Yewe we uzizera Imana nubwo nta butabazi waba ubona aho hafi.
Wakati nikiwa Michigan naenda Texas.
Igihe nari muri Michigan nja muri Texas.
Mchungaji wao unaelewa, nilikaa pale kwenye kusubiria ndege.
Na pastor warabizi, nari ndegereje mu kibuga cy'indege.
Huko nalia machozi.
Ndira n'amasozi.
Nikasikia roho yangu inaimba.
Numva umutima wanje uraririmba.
Macho yangu yamedhoofu kwa machozi, kwani mateso yangu hayapimiki kwa mizani, kwa kuwa aliyenitukana sio adui yangu, bali ni rafiki yangu tuliyejuana naye sana. Tulikula pamoja, tulisali pamoja, kanisani pamoja, Bwana asifiwe kwa sana. Kumbe mwenzangu alikusudia kuniangamiza mie. Nibebe, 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 nibembeleze, nibebe, Yesu unibebe, nichukue unibebe, mikononi mwako niwe salama. Wengine wakinibeba watanipeleka pabaya, Yesu nibebe.
Yesu nibebe, Baba nibebe, Yesu nibebe, nibembeleze, nibebe, nifikishe mbinguni salama. Nibebe, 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 nibembeleze, nibebe, Yesu unibebe, nichukue unibebe, mikononi mwako niwe salama. Haleluya. Huo wimbo ndio ulitokea hapo.
Aho niwe indirimbo, iyi ndirimbo yavuye.
Ilitoka kwenye hiyo kesi.
Yavuye muri ibyo birego, muri urwo rubanza.
Haleluya. Nikaimba.
Ndayiririmba.
Niliporudi kwetu, nikarekodi.
nsubiye iwacu Nja muri
Ndio maana umekuwa baraka kwa watu wengi.
Niyo mpamvu iyo ndirimbo yakoze ku mitima y'abantu benshi, yari ivuye ahakomeye.
Nyimbo zangu zote ambazo ni hit song,
indirimbo zose
zilikuwa na jambo nyuma yake. Nyimbo zangu zote
nuko indirimbo zanje zose zose zakomeye cyane zari zifite igisobanuro, zari zifite ibanga inyuma yazo.
ambazo ni hit song zilikuwa na jambo, zilikuwa na siri ndani yake, Na nibebe, siri yake ndio hii,
iyo nibebe rero ni iryo banga ryayo mbabwiye.
Ilitoka kwenye kesi,
byavuye mu rubanza.
Sikuwa na mtu wa kumwangalia.
Nta wundi muntu nari mfite wo kureba.
Nikaenda polisi nikaambiwa nimejisumbua.
Naja muri polisi bati urirusha.
Na nikabaki ni Yesu.
Uwo nari mfite ni Yesu gusa.
Nikamwambia nibebe.
Ndavuga ati yewe ntwara.
Na alinibeba.
Cange unyikorere, yaranyikoreye koko.
Kaa tu kwenye miguu ya Mungu hii.
Yewe wicare mu maguru y'Imana.
Mungu anakuwazia mazuri.
Imana ikwiyumviraho neza.
Haleluya.
Haleluya.
Nimetamani niwaeleze haya.
Nashatse kubaha buno buhamya.
Najua kama wewe haupiti kwenye jaribu, huyu anapita.
Ndabizi ko ikigeragezo cyawe sico cyawe.
Haleluya.
Amen.
Basi Bwana awabariki sana. Simniruhusu nikae mchungaji aje aimbe.
Imba. Achia hauyaiji.
Achia watoto wetu. Achia. Haleluya. Inuka sasa hivi. Wakikemeaga mnasema kwa jina la Yesu achia. Achia baraka zetu.
Achia.
Kwanza hebu simama hapa nikufundishe kitu. Simama nikufundishe kitu. Simama. Leo tutafanya kitu kimoja kizuri. Achia baraka zetu. Achia. Achia familia zetu. Achia. Achia watoto wetu. Achia. Achia familia zetu. Achia. Tumekuvumilia kwa muda mrefu, metufanya adui sisi na baba yetu. Oh. Tumekuwa wajinga sijui haki zetu. Saa imefika lazima utoke kwetu. Sasa tunasema tumeshatambua, vita tutapigana, tujue haki zetu. Penda usipende lazima uachie, tumechoka. Achia watoto wetu, achia kanisa letu, achia wazee wetu, achia na kina mama, achia na vijana. Achia baraka zetu, achia na familia, achia taifa letu, achia na watoto. Haleluya. Weka mikono namna hii. Jesus. Jamani, mateso haya mpaka lini? Mama, ukiwa huu mpaka lini? Nyumbani kwetu wenyewe tumekuwa, kwenye nchi yetu tumekuwa watumwa, urithi wetu wenyewe tumebaki na mashaka kama watoto wa kambo. Haki zetu za msingi tumenyang'anywa, kumbe shetani umekalia, kumbe ibilisi umekamata
mafanikio yetu.
Sasa tunasema Achia na familia. Achia huduma zetu. Achia na viongozi. Wanamuziki. 1 2 3 4. Hapa tujasikia. Sumweke blasi. Tunataka hiyo kelele.
Yes.
1 2 3 4. Sumweke blasi. Tunataka hiyo kelele.
Yes.
Mushireho microphone iyo yazimye. Mushireho microphone yanze. Imana ibahe umugisha ba mama.
Kanisa simama. Haleluya. Kanisa la Mungu simama juu lote. Watu wote asiwepo mwenye kukaa.
Reka twese duhaguruke ku birenge byacu.
Mtii tu Mungu sio rozi. Simama juu.
Imana haguruka ku birenge byawe. Itorero twese reka duhaguruke. Niye nawe nivuga neza.
Jamani mateso haya mpaka lini? Mama ukiwa huu mpaka lini? Nyumbani kwetu wenyewe tumekuwa wageni. Ongeza ukii kidogo. Ongeza. Jamani mateso haya. Ongeza moja.
Hallelujah, hallelujah.
Tumechoka. No, no, ongeza. Ongeza. Tumechoka.
Achia.
Jamani mateso haya mpaka lini? Shika leso yako namna hiyo. Mimi nataka nikuandae. Haleluya. Mbaya. Nasema shika leso yako hapa. Kama una leso mkono wako. Tukisema achia, wacha niwasaidie.
Haleluya.
Wakati natengeneza huu wimbo, kuna mambo nilikuwa nalazimishwa niyafanye na hayakuwa ya kwangu. Sijui mnanisikia vizuri. Wakati nasema achia, kuna mambo nilikuwa napitia. Ukiambiwa lete milioni 10 na usipotoa unapigwa. Na kuna mahali unalazimishwa kutenda dhambi na ukikataa unapigwa. Wacha niwaambieni ukweli. Mimi sijawahi kuimba wimbo ambao hauna sababu. Haleluya. Nikikataa kufanya chochote napigwa. Japo kwa watu walikuwa kiniona nimesimama jukwani naimba nina furaha, wakasema yani huyu dada anaimba jamani, lakini nilikuwa napitia moto. Sikutaka kuonyesha huo moto wakati huo, maana ningeshindwa njiani.
Yes. Hallelujah.
Ninaunena leo kwa sababu nimevuka, nimepita na ni ushuhuda kwako. Kwamba popote ukipita kushinda ni lazima.
Amajwi zose. Nta ndirimbo nimwe ndaririmba idafite ubuhamya. Hari aho Imana ibinkuye ngakura y'indirimbo.
Haleluya.
Haleluya.
Wamama mjipepe kidogo, mkimaliza mtainuka. Haleluya.
Abamama ni mururuhuke gatoya, mwakoze neza, mukanya muraza guhimbaza.
Siku moja nilichukuliwa nyumbani kwangu.
Umunsi umwe baramfashe mu rugo rwanje.
Na mtu alikuwa ananisaidia kazi zangu.
Umuntu umukozi wamfashaga.
Meneja wangu.
Wankoreshaga.
Akaniambia, naomba gari yako,
arambwira ngo ndashaka imodoka yawe
univushe kwenda kijijini kwetu.
Untware iyo mvuka.
Alikuwa na wenzake watatu.
Yari afite abandi bagenzi be batatu.
Walikuwa yeye na wengine wawili, jumla wakawa watatu.
Bari batatu.
Baada ya kumwambia sawa, akasema twende utarudi na gari yako.
Aravuga ati tugende kandi turatwara imodoka yawe.
Tulipofika katikati ya pori,
tushitse mu ishyamba,
Akanambia, akasimamisha gari, nikamwambia tumefika.
Arahagarara aravuga ngo turahagaze rero.
Akasema hapana.
Ndamubaza ati mbega twahageze? Aravuga ati hoya.
Akanambia mambo mawili nataka ufanye.
Ati ndashaka gukora ibintu bibiri.
La kwanza, unipe milioni 15
Cya mbere, umpe miliyoni 15
au usali sala yako ya mwisho.
Cange usenge isengesho ryawe rya nyuma upfe.
Meneja wangu kabisa, alafu alikuwa mzee wa kanisa,
Umukoresha wanje, kandi yari umudiyakoni w'itorero, umusaza w'itorero.
Nikamwambia,
Mzee wa kanisa sio mukuru w'itorero, ni bari abasaza aba.
Nikasema, nikasema hivi, kwa nini mbona umegeuka?
Ndavuga ngo, ndamubwira ngo, Kubera iki kuhindutse?
Na siku zote nilimwona mpole anafanyaga hivi tu.
Igihe cyose yahora aca bugufi.
Jamani, moyoni kwa mtu ni mbali.
Reka mbabwire, umutima w'umuntu bamwe ibintu bikomeye ni kure.
Akasema mawili tu, utafanya hufanyi.
Mbega ibyo bintu bibiri ngusabye urabikora ntubikora?
Unipe milioni 15
Umpe miliyoni 15 yo mu Matanzania cange Usenge isengesho ryawe rya nyuma ryo gusezera.
ya Tanzania au usali sala yako ya mwisho. Hapo nimeshushwa kwenye gari,
Bari bankuye mu modoka.
Nikamwambia mimi sina milioni 15.
Ndamubwira ati nta miliyoni 15 mfite.
Alafu ogopa sana mtu anayejua unaingiza shilingi ngapi.
Reka uza witondera abantu bazi umushahara wawe, uza ubahungira kure, Kubera barabara.
Kwa sababu anahesabu. Leo umepokea 10,
Afite imibare. Ati, ejo yarabo afite amafaranga, Ejo naho niba warafashe umuriyoni arabizi.
kesho umepokea milioni, anajua. Akasema piga magoti.
Ati, pfukama rero.
Nikapiga.
Ndapfukama.
Nikafanya hivi.
Ngira gutya ndapfukama.
Nyosha mikono yako juu, nikafanya namna hii.
Aravuga ngo zamura amaboko yawe, ndayazamura.
Sali sala yako ya mwisho. Natetemeka, sio rahisi.
Reka mbabwire, nariho njugu mu mubiri wose. Ati, senga isengesho ryawe rya nyuma.
Alafu bastola imewekwa hapa kichwani.
Hanyuma bari bashyizeho pisito hano mu mutwe.
Huyu kijana wangu mdogo anajua.
Uyu musore wanje ubyina muto yarabizi.
Nikawekwa hapa kichwani.
Bayishyira hano ku mutwe.
Sali sala yako ya mwisho tumalizane.
Senga isengesho ryawe rya nyuma usezere.
Mahali pale tulikuwa ni porini.
Aho twari turi Hari mu ishyamba.
Mvua ilinyesha kama hivi.
Imvura yahise igwa.
Kumbe ndani ya ule msitu, karibu na pale tuliposimama,
Kuko muri iryo shyamba, aho hafi y'aho twari turi,
kulikuwa na mzee mmoja.
Hari umusaza wundi wari uhari.
Alikuwa anachunga mbuzi.
Yaragiraga ihene.
Huku mvua inanyesha kidogo.
Igihe imvura itangiye kugwa, Atangira kuragira ihene.
analisha mbuzi wake. Lakini kwa sababu ya pori, hatukumuona.
Kubera hari ishyamba, Ntitwamubonye.
Wale ndugu watatu hawakumuona.
Abo batatu bandi bari bari kumwe n'undi ntibamubonye.
Nilipopiga magoti naanza kusali,
Igihe ntangiye gusenga mfukama, ndavuga ati Mana, ku bwizerwa bwawe, Uyu munsi ndazi iwawe ndapfuye.
nikamwambia Baba, kwa uaminifu mkubwa, leo nitakuja kwako.
Ndabizi.
Nimekubali kufa kwa sababu nimekataa kutenda dhambi.
Nemeye gupfa Kuko nanze gukora icyaha.
Na unajua kwanza alikuwa na mke wake.
Murabizi ko yari kumwe n'umugore w'aho hantu.
Unisikie vizuri, nadhani mpaka hapo mama amenielewa ninachotaka kusema.
Munyumve, muraza kunyumva icyo ashatse kuvuga.
Nikasema kwa kuwa nimekataa kutenda dhambi, Baba, niko radhi kufa.
Kubera ko Imana nanze gukora ibyaha, niteguye gupfa.
Wakati nasema, alikuwa anapiga ile bastola juu na risasi zile maganda ya risasi yanadondoka chini.
Igihe maze kuvuga ngo,
Anapiga bastola juu, yale maganda ya risasi yanadondoka chini.
Mwabyumvise?
Yalikuwa anadondoka chini.
Amasasi aramanuka hasi.
Alikuwa hatishi.
Amabano, yarasaga hejuru, amabano akamanuka hasi.
Alikuwa tishi.
Yari Ntabwo yariho akangana.
Alikuwa hawezi kutishia. Kwa kuwa ninamjua, nilijua atafanya kweli kwa sababu ninamjua alivyo.
Kuko nari mbizi ngo, Nari nzi uko ateye.
Ni mtu hatari, alikuwa anaogopwa.
Ni umuntu utatinyaga.
Hata wanaume wenzio walikuwa wanamuogopa.
N'abandi bagabo baramutinyaga.
Nikasali sala yangu ya mwisho.
Ndasenga isengesho ryanjye rya nyuma.
Ilikuwa 2005.
Hari mu mwaka wa 2005.
Unisikie vizuri.
2005, 2005.
Yes. Unisikie vizuri.
Unyumve neza.
Wakati anapiga zile risasi juu, kumbe yule mzee alikuwa akisikia.
Igihe arashe hejuru, Hari umusaza wabyumvaga uragira ihene.
Akasema uwi,
Aravuga ati akoma induru ati Uwi, avuze induru.
Yule mzee. Wale waliposikia ile nduru, walikimbia wote.
Bumvise ya nduru, Bariruka bose barahunga.
Haleluya.
Haleluya.
Mungu anaweza akakuletea msaada mahali usipotarajia.
Imana igutabara iciye mu nzira ishaka mu gihe cyose ibishaka.
Ndio maana anasema, ujapopita
Niyo mpamvu mvuga ngo, Aho woca hose, mu gikombe cy'igicucu cy'urupfu, ntugatinye,
kwenye bonde la uvuli wa mauti, usiogope, kwa maana mimi ni pamoja
kuko jewe ndi kumwe.
Wacha nikwambie, ningekubali kutenda dhambi,
Reka nkubwire, iyo nemera gukora icyaha,
kwanza angeniharibu
yari kunyonona
na kuniua angeniua, Maana asingekubali aniibie alafu aseme nisiende polisi, hiyo kitu isingewezekana.
akanyica. Ntiyari kwemera kunkoresha icyaha ngo namara ndeke ntanje kumurega kuri polisi.
Akakimbia nyumbani kwangu, ameacha pale gari, lakini wakati huo amenipiga sana.
Arahunga aja mu rugo, Uwo mwanya bari bamaze kunkubita cyane.
Sana. Mwili wote ulivia damu huu.
Wako umubiri wose wari amaraso.
Alivaa viatu vikubwa akawa ananikanyaga.
Yari afite inkweto zikomeye akazankandagira.
Nimetoka navuja damu mwili wote.
Ni ukuvuga ko navuye aho mva amaraso.
Nikaenda nyumbani kwangu, nikaendesha gari kwa shida mpaka nyumbani.
Ngenda no nihanganyije mu rugo.
Dada yangu mkubwa alikuwa pale kwangu, Akaniuliza kwa nini.
Mukuru wanje mukuru yari hafi aho. Aravuga ati mbega niki?
Nikamwambia hapana.
Ndavuga ati ntaco mvuga, ntukavuge.
Maana alienda nyumbani akawawekea ndugu zangu bastola mdomoni,
Kuko yagiye mu rugo, nabo aja kubatera ubwoba, abatamika imbunde.
Akawaambia maneno haya, ole wenu mseme chochote, tamaliza wote.
Arababwira ngo muramenye muzagira ico muvuga, Nzabaza nzabica mwese.
Wakati nataka nimerudi nyumbani, nataka ku Mungu alifurahi kwa sababu nilishinda.
Ngeze mu rugo, Imana yanezerewe ko natsinze ibigeragezo.
Kuna watu wanaimba kuliko mimi.
Hari abaririmbyi bandusha kuririmba.
Anaangalia unamtumaini kiasi gani.
Ariko mbega Imana irareba ngo uraririmba ariko wizeye Imana bingana gute?
Saizi ukiona naimba hapa, hiyo maana tusengire komeye. Naimba na rukaruka.
Iyo mubona by'intambara iyo Imana irakomeye.
Ni kama unaona hatuna akili nzuri. Ni kama hatuna akili.
Uzugira ngo Ubwenge ngo wenda afite ubwenge buke.
Kama vile hatuna akili kidogo. Lakini tunamiliki vitu vikubwa kuliko wenyewe.
Ariko dufite imbaraga bikomeye cyane kurusha abanyembaraga n'abanyabwenge.
Kwa sababu Biblia inasema upumbavu wa Mungu umeshinda akili za wanadamu, za wasomi, za wanasayansi,
Bibiliya iravuga ngo ubupfu bw'Imana burusha ubwenge abanyabwenge, n'abize, n'abanyabwenge
zimeshindwa na akili ya Mungu.
Imana irabarusha ubwenge.
Mimi tu kama mwanamke tu kadogo niko hapa.
Yewe akagore gusa kadafite n'agahungu.
Ningekuwa mrefu ungesema hapa kwa sababu mrefu.
Iyo ndakubaga muremure warubwira ngo wenda Imana ikundira uburebure bwanjye.
Lakini mimi ni mfupi kama kikombe cha maji hicho.
Ariko ndaresha n'agakopo k'amazi kari.
Lakini basi tu Mungu ameniangalia kwa sababu namtumaini.
Ariko Imana yanyizeye kubera nyikorera.
Siri moja nilionayo, mimi sikubali kushindwa.
Iyo nari mfite, Ntabwo nemera gutsindwa.
Ah, kushindwa ndio siwezi.
Ntibishoboka, mu batsindwa sindimo, mu baneshwa sindimo.
Kushindwa sio sehemu ya maisha yangu.
Gutsindwa Oya, nta buzima burimo bwanjye.
Hati nisema uniambie kitu chochote umeshindwa, nikasema ah, kama nimeshindwa kula wali nitakula ugali, si nimeshiba.
Mu gihe natsinzwe ndafite n'izo kurya umuceri ariko
Lakini kukosa vitu vizuri hakunifanyi kukosa vitu vizuri hakunisababishi
ariko kuba ibintu byiza ntacyo bitwaye
Mungu wangu apungue nguvu.
Bifite icyo byagabanya ku mbaraga zanjye z'Imana yanjye.
Mungu wangu ni mkuu kuliko chochote nilicho.
Imana yanjye ni imbaraga kurusha ibintu byose mfite.
Haleluya.
Haleluya.
Ndio maana nikiitwa njoo uimbe, nikiwa kwenye madhabahu nzuri nitaimba.
Iyo bampamagaye ngo ngwino uririmbe, Habaye heza ndaririmba.
Nitaimba hivyo hivyo.
Ndaririmba nyine uko njya kuko
Nikiwa kwenye mavumbi nitaimba hivyo hivyo.
Nagera no mu ifu nkaririmba.
Maadamu Mungu hapungukiwi
Imana ntihinduka.
Mavumbi hayapunguzi Mungu.
Ivumbi ntirihindura Imana.
Mavumbi hayamuharibu Mungu.
Ubutaka ntibihindura Imana.
Hayamuondolei heshima.
Ntabwo bikuraho icyubahiro cye.
Anabaki Mungu yule yule.
Iyo ihora ari Imana.
Haleluya.
Haleluya.
Sasa mimi napenda ujifunze kumtumaini Mungu.
Yewe ko ndaguha ubuhamya kugira ngo wige gukorera Imana, kwiringira Imana.
Hata ukitoka hapa dunia ukiona inaongea,
Niwava no mu isi, isi izasigare kuganiraho ko hagiye ntwara.
Nena na neno moja.
Uzatwara ijambo rimwe.
Mungu anaongea kuliko dunia.
Reka mbabwire